Siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja ni muhimu kwa ajili ya nini?
Siku hizi zinabarikiwa sana kwa ajili ya kufanya ibada.
Watu wa Nabii Musa alayhi salamu wanaitwa kwa jina gani?
Wana wa Israeli au Bani Israeli.
Dajjal maana yake nini?
Mdanganyifu mkubwa.
Katika sehemu gani Muislamu anaweza kusali kuelekea kokote?
Katika chumba cha Kaabatullah.
Miaka mingapi Waislamu waliendelea kusali kuelekea Baitul Muqaddis?
Miaka 14 na miezi 7.
Sura ipi ya Qur'ani iko kwenye juzu 3?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani, mwahima yaye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti, sauti. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuwezeshe kufika katika kambi ya Mwabuma kwa ajili ya kuulizana maswali, na mwanafunzi mwenzangu hapa mbele naomba ajitambulishe kisha nitamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa YUSRA Alfani Mambo, natokea katika tawi la Mwaukoli.
Nabii gani alihukumiwa na kupelekwa mahabusu kwa miaka kadhaa?
Nabii Yusufu alayhi salam.
Siku gani inaitwa siku ya Arafa?
Tarehe 9 Zulhijja.
Mtume gani aliambiwa na Allah kumchinja mwanae kwa ajili ya Allah?
Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Nabii Ibrahimu alayhi salamu alipomlaza mwanae kumchinja, Allah mtukufu alimwambiaje?
Wewe umetimiza ahadi yako, usimchinje mwanao bali chinja kondoo mbadala ya mwanao.
Muislamu anatakiwa atoe nini kabla ya sala ya Idi?
Mchango unaoitwa fitri.
Ni yupi mtume wa kwanza katika Islamu?
Nabii Adamu alayhi salam.
Kufanya hija ni faradhi mara ngapi kwa kila mwenye wasaa?
Mara moja tu.
Nani alikimbia mara ya kwanza kati ya mlima wa Swafa na Marwa kutafuta maji?
Bi Hajira mama yake Ismail.
Siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja ni muhimu kwa ajili ya nini?
Siku hizi zinabarikiwa sana kwa ajili ya kufanya ibada.
Watu wa Nabii Musa alayhi salamu wanaitwa kwa jina gani?
Wana wa Israeli au Bani Israeli.
Katika Miraji, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasilisha sala mitume wote katika msikiti upi?
Masjid Aqsa.
Jina la upanga wa Saidina radhiallahu anhu lilikuwa nini?
Zulfikar.
Hazrati Yusufu alikuwa ana daraja gani katika ufalme wa Misri?
Waziri wa hazina.
Taja jina la mama mzazi wa Nabii Isa alayhi salam.
Hadharati Mariamu binti Imran.
Jina la Nabii Isa limetajwa mara ngapi katika Quran tukufu?
Mara 25.
Ni wapi Hazrati Musa alayhi salam alipewa utume na Mwenyezi Mungu?
Mlima Tuuli.
Hazrati Musa alayhi salam alizaliwa katika nchi gani?
Misri.
Nani alimlea Nabii Musa alayhi salam mpaka akakulia kwake?
Mke wa mfalme aitwaye Asia.
Kwa nini mke wa mfalme wa Misri alimlea Musa alayhi salam?
Alimokota katika sanduku kwenye mto Naili, naye hakuwa na kizazi.
Nani alimwambia mke wa mfalme kuhusu mama yake Musa?
Dada yake Nabii Musa.
Nani Nabii Ibrahimu alayhi salam alipokuwa anajenga Kaabatullah, nani alikuwa anamsaidia katika ujenzi?
Mwanaye Ismail alayhi salam.
Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alibusu jiwe la Hijri Aswadi?
Kwa sababu lilitumika kujengea Kaabatullah.
Wanaohiji kwa nini walilibusu jiwe la Hijri Aswadi?
Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilibusu.
Nabii Isa alayhi salam alitumwa miaka mingapi baada ya Nabii Musa?
Takribani 1400.
Masahaba wangapi walibashiriwa pepo wakiwa hai?
10.
Pepo inaitwaje katika Kiarabu?
Janati.
Tunapochinja mnyama au ndege tunatakiwa kusoma nini wakati wa kuchinja?
Bismillahi Allahu Akbar.
Dajjal maana yake nini?
Mdanganyifu mkubwa.
Katika sehemu gani Muislamu anaweza kusali kuelekea kokote?
Katika chumba cha Kaabatullah.
Miaka mingapi Waislamu waliendelea kusali kuelekea Baitul Muqaddas?
Miaka 14 na miezi 7.
Sura ipi ya Qurani iko kwenye juzu 3?
Suratul Al-Baqara.
Juzu ipi ya Qurani iko kati ya sura Al-Baqara?
Juzuu ya pili.
Nani hajazaliwa na hatokufa?
Mwenyezi Mungu.
Siku 10 za mwanzo wa Ramadhani zinaitwa kwa jina gani?
Siku 10 za rehema.
Siku 10 za kati ya Ramadhani zinaitwa kwa jina gani?
Siku 10 za msamaha.
Siku 10 za mwisho wa Ramadhani zinaitwa kwa jina gani?
Siku 10 za uokozi wa moto.
Ijumaa ya mwisho wa Ramadhani huitwa kwa jina gani?
Jumatul Widaa, Ijumaa ya mwisho.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.